Leo ni siku ya nne toka Mheshimiwa Rais atoe agizo kwetu shirika la nyumba kufanya kazi usiku na mchana, na tumejitahidi kuhakikisha kwamba tumeongeza idadi ya watu na kuongeza material ambayo ya kufanyia kazi eneo hili. Sasa hivi tuko katika level ya kuanza kuandaa zege kwa ajili ya vitako ambazo ni footing. Hizi footing tunategemea kuanza kumwaga zege ambayo ina ukubwa takriban cubic meter ambazo ni mita za ujazo 300. Tutaanza siku ya kesho Jumamosi jioni na tutafululiza mpaka zege itakapokwisha. Ni makadirio yetu kwamba siku ya Jumapili usiku tutakuwa tumemaliza eneo lote kumwaga zege ya kitako. Tunashukuru watu wa manispaa ya Ilala, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa pia wamekuwa wakija, na wasimamizi wa mradi yani consultant nao wamekuwa wakija. Leo wamepita kwa ajili ya kuapprove setting out ambayo tumeendelea kuifanya, na tunashukuru wenzetu wa manunuzi nao wamekuwa bega kwa bega na sisi kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata vifaa ambavyo tunavihitaji hapa site haraka haraka. Tuna mzigo wa nondo ambao unapakuliwa sasa hivi, na marine boards zimeshafika, tuna kokoto ya kutosha ipo, tuna mchanga wa kutosha. Eneo hili unaloliona tunaloliandaa sasa hivi ni eneo kwa ajili ya kupokea material nyingine ambayo ni tofali. Tunataka kuhakikisha kwamba material zile za haraka haraka zinakuwepo hapa site ili kuto kukwamisha kazi kufanyika usiku na mchana. Swala la zege linatoka Gulf. Gulf ndio wanao supply zege, wameanza siku ya jana. Ukiangalia tumeanza blinding siku ya jana na jana hiyo hiyo tumemaliza usiku wa kuamkia leo majira ya saa 9 usiku. Mwitikio wa wafanyakazi hususan wakazi wa eneo hili la Vingunguti ni mkubwa. Tuna takribani watu ambao wamejiandikisha kufanya kazi ikiwepo ni casual labor pamoja na wafanyakazi ambao ni wataalamu yani carpenters na steel fixers wapatao zaidi ya 400 wamejiandikisha kwenye ofisi ya mwenyekiti wa kijiji chini ya mtendaji kata wa kata hii ya Vingunguti. Kwa hiyo tunapohitaji watu tunatoa taarifa pale na wanatusaidia watu hao kwa sababu wameacha namba zao za simu pale pale. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushirikiano huu ambao tunaendelea nao kwa sasa. Mpaka sasa hivi hatuna changamoto zozote ambazo tunaweza kuzisema kwa sababu ni changamoto ndogo ndogo ambazo zinajitokeza katikati na tunaweza kuzitatua sisi wenyewe katika level ya site. Changamoto zitakapotokea kubwa, tunashukuru management ya shirika nao wanapita kila siku. Jana tulikuwa na mkurugenzi wa shirika hapa mpaka mida ya saa 4:30 saa 5, tukamruhusu aondoke kwenda kupumzika kwa ajili ya majukumu ya leo asubuhi, na wasimamizi wengine wamekuwa wakipita mara kwa mara. Kwa hiyo ndio hali halisi iliyopo mpaka sasa.